Wizara 11 zimekutana mkoani Morogoro kujadili ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme wa Rufiji wenye uwezo wa kutoa megawati 2100, ambapo mradi huo utatumika kwenye uendeshaji wa treni ya kisasa inayojengwa hapa nchini. Hayo yamebainishwa na Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani aliyeongoza mkutano huo, ambao mbali na umeme huo kuwa msaada katika kufanikisha Tanzania ya viwanda, ametoa maagizo kwa watendaji kusimamia mradi huo ambao malengo yake ni kuweza kufikisha megawati 5000 ifikapo mwaka 2020. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka Morogoro.
Katika kuhakikisha kwamba ujenzi wa mradi wa uzalishaji wa umeme kutoka mto Rufiji unafanikiwa, Wizara ya Nishati kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mawaziri kutoka wizara mbalimbali ambao wanahusika moja kwa moja katika mradi huu wamekutana mkoani Morogoro na kuzungumza kuhusiana na nini kifanyike mradi huu uende kama ulivyopangwa.
Tumekutana hapa kuweka, kuimarisha, kuboresha, kuandaa mazingira wezeshi ya mkandarasi. Tulishaanza, lakini kwa sababu utekelezaji wake unafanywa kila sekta na sekta ziko nyingi, tukaona ni bora kukutana ili tuongee lugha pamoja na kwenda safari yenye nia moja na uelekeo mmoja. Lakini malengo yetu ya kitaifa ni kufikisha megawati 5000 mwaka 2020 na megawati 10,000 mwaka 2025.
Zipi ni faida za mradi wa ujenzi wa uzalishaji wa umeme kutoka Rufiji na upi ni ushauri ambao serikali inatakiwa kuusimamia?
Kwanza ni kutoa umeme huo mwingi, megawatt hizo 2100 kwa mkupuo, including kuweza kuendesha train ya reli ya kati. Tutakuwa tunatumia umeme, unategemea huo umeme. Kama umeme huo hautatoka, basi hiyo reli tutapata shida, itasimama mpaka hapo, ingoje mpaka tutakapopata umeme.
Kukamilika kwa mradi wa ujenzi wa uzalishaji wa umeme kutoka mto Rufiji kutaifanya Tanzania ya viwanda kuwa bora, kwani umeme mwingi utapatikana. Kutoka hapa Morogoro, Robert Mayungu, Azam News.